Mimba yako imeharibika. Da, pole sana. Kiukweli ni kwamba mimba inapokuwa imeharibika, tunataka kujua je, sasa nyingine tunaipata lini? Cha kwanza ieleweke kwamba mimba inapoharibika, sisi wataalamu wa afya tunazingatia sana cha kwanza kwamba ile mimba ilikuwa na umri gani, ili kujua nyingine utapata lini. Hii ni kutokana na ukweli kwamba ni muhimu sana mwili wa mama kurudi katika hali yake ya kawaida, na hii inaonyesha wazi kwamba unapokuwa na umri mkubwa wa mimba, kwa mfano miezi 7, 8, 9, ukiharibikiwa na mimba umri huo, na mtu anayeharibikiwa na mimba miezi miwili, mitatu, minne, utofauti wake ni kwamba yule aliyeharibikiwa na mimba umri mkubwa zaidi anapaswa kupata muda mzuri wa kupumzika, kwa sababu mwili unakuwa umetumika sana na yule mtoto, tofauti na huyu mtu ambaye ana umri mdogo. Kwa hiyo ieleweke kwamba ukiwa na mimba iliyoharibika chini ya miezi 4 unaweza ukapumzika muda mchache, kwanza miezi 3, 4. Lakini kama mimba imeharibika kwenye miezi ya 8, 9, ni dhahiri kwamba mama anahitaji muda mzuri wa kupumzika ili mwili wake urudi kawaida, apate ujauzito mwingine, ambapo hapo kiukweli tunapendelea at least mama isiwe chini ya mwaka mmoja na kuendelea, mwaka mmoja, moja na nusu au miwili, ili tu mwili wake urudi kawaida anapobeba ile mimba nyingine, ili mtoto anayefuatia asipate changamoto na afya ya mama isitetereke.